Moja kwa moja kwa taarifa za spoti. Mji wa Eldoret unasifika duniani kote kwa kutoa wanariadha stadi, lakini kinyume na sifa hiyo, mji huo hauna uwanja kwani uga wa Kipchoge umesalia kama gofu baada ya ujenzi kusita. Wakulima sasa wanaotumia uwanja huo kuanika mahindi huku viongozi wakitizama bila kusema lolote.
Hii ndiyo taswira kamili ya uwanja wa michezo wa Kipchoge. Wakulima wameanika mahindi na ngano baada ya kuvuna mwishoni mwa mwaka jana. Kwa wakazi hawa wa kaunti ya Uasin Gishu hawaoni kosa lolote, kwani wanatumia pahala hapa kwa sababu uwanja huu hautumiki kama ipasavyo.
Tuko na uwanja, tuoni maana yake. Wengine wachenga uwanja huko. Tumekaa hapa kwa muda, wanasema watu wanatengeneza, tujua kwa nini. Ndipo sasa tunaona afadhali tutumie kwa mahindi kuanika, tunaona tu ni mahindi namna hii.
Huku wanariadha wetu ambao huletea Kenya sifa tele wakitatizika kupata viwanja vya mazoezi, kwani uwanja ambao wangetumia haujakamilika. Wakenya wenza wanatumia fursa hii kujinufaisha kwa kuwauzia wanaoleta mahindi yao hapa vyakula.
Kwa sababu hii watu wenye wanaanika mahindi na wenye kuleta matajiri yote pamoja na matajiri yao wote ndio tunawalisha hapa na chakula.
Mjini Iten, mwanariadha aliyestaafu Lorna Kiplagat amejenga uwanja wa kisasa wa mazoezi na wadau wanaonelea serikali inafaa kuungana naye, kwani viwanja ni chache sana katika eneo hilo.
I have done my part in putting up the track, and then I hope they can respect their words and do their part. And then we are partners. Then life can continue and the athletes can enjoy the facility.
Ningependa tu itengeneze at least, yani ikuwe mzuri sana, ikuwe yani modern stadium.
Kwa sasa wakazi wa Eldoret watasalia na gofu hili kwa jina la Kipchoge Stadium ambalo limechukua zaidi ya miaka 4 kukamilika. Victor Ogale, KTN Michezo.